Mmefanyaje hayo?
The name of Jesus.
Jina la Yesu.
No, how did you do this?
Hapana, mmefanyaje hili?
The name of Jesus.
Jina la Yesu.
And here's what they told Peter and John.
Wakamwambia Petro na Yohana, hili hapa
We tell you right now, you can preach all you want to preach,
tunawaambieni sasa hivi, mnaweza mkahubiri mnavyotaka kuhubiri, mkafanya tunataka kuyafanya,
do all you want to do, but don't ever use that name again.
lakini kamwe msitumie hilo jina tena.
Peter and John.
Kwa kanuni za kielimu, napenda sasa kuwahitimisha kwamba sasa ninyi ni wahitimu wa Masters kutoka New Life Outreach Academic Leadership. Naomba mbadilishe taso zenu mzipeleke mkono wa kulia. Bwana bariki, karibuni mketi. Amen. Sifa.
Ninampa mamlaka mwenye kusoma na yafanye yote ambayo inastahili kutunuku hiyo shahada.
Amen.
Amen.
Hey, graduates, clap for yourself.
Wahitimu, jipigeni makofi.
Give yourself a hand clap.
Jipigeni makofi mengi.
Give yourself a hand clap.
Jipigeni makofi mengi.
And now, you can turn your tassel
Na sasa unaweza kugeuza taso yako kutoka kushoto kwenda kulia.
from left to right. Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Kujazwa Roho Mtakatifu ili tufanye kazi ya Bwana. Ulimwengu mjue Yesu, watu wakombolewe, Tanzania ibarikiwe, vijiji vyote, miji yote, mahali popote, wamjue Yesu Mwokozi wetu. Kwa hiyo ni kipindi cha kazi, kutangaza Yesu, lakini siku inakuja tarumbeta inalia.
Habari hii inatokea jijini Arusha na ripoti ni mwandishi msomi inaitwa Korumba Baba. Mwenyekiti wa taasisi na huduma ya New Life Outreach Dr. Egon Folki ameongoza sherehe ya mahafali ya 20 ya wanachuo ambao ni wachungaji waliohitimu katika chuo cha uongozi cha New Life Outreach Academy of Leadership katika makao makuu ya chuo hicho yaliyopo Sakina kwa Idi jijini Arusha. Wahitimu hao wapatao 1206 wamegawanyika katika makundi matatu, 56 wakiwa ni level ya masters, wakati level ya degree wakiwa ni 1064, wakati diploma wakiwa ni wachungaji 86. Watumishi hao wote wamehimizwa kuliombea taifa pamoja na kuwaombea viongozi wote kuelekea miaka 60 ya uhuru.
Tunaona mafanikio makubwa sana kwa sababu ni watumishi, nimepoteza hesabu, lakini ni maelfu ambayo wamepitia masomo yetu, na kule tunakoenda kwenye makanisa ya kwao tunaona maendeleo makubwa kwa sehemu nyingi sana. Maendeleo yanabadilisha sio mtumishi mwenyewe, lakini akirudi nyumbani hata ndoa yake inabadilika, hata watoto wake wanabadilika, na kanisa linabadilika, na community inabadilika.
Watu wengi wanaamini katika uongozi wa kanisa unahitaji sana uwepo wa Roho Mtakatifu, karama ambao unapewa na Mungu kuliko elimu hizi ambazo mnafundisha kwa maana ya mitaala hii rasmi. Je, hilo unalizungumziaje?
Hapo kuna A na B. Unaweza kupata elimu naita katika gorofa ya juu, na ni muhimu sana, lakini kama mtumishi wa Mungu ikiwa unampoteza Roho Mtakatifu, itakuwa kama kwa upande moja bure tu, hutaweza kufanyia kazi vizuri. Nitumie mfano. Hapo Tanzania tunakula ugali, na mimi napenda ugali, lakini ugali bila mboga, je, itaingia? Haitaingia vizuri. Sawa sawa na elimu na mafundisho ambayo tunawapatia ni kama ugali, lakini Roho Mtakatifu ni mboga na inaingia vizuri sana. Mtu anaweza kuwa na elimu kubwa sana, lakini anashindwa hata kufundisha watu na kumuelewa. Kwa wale ambao mmekuwepo leo ni kama 1200, na ninawaambia wajenge katika msingi ambayo wameupata, Kwanza msingi yenyewe inaitwa Yesu Kristo, lakini katika mafundisho pia unajua mtu, naomba watu ambao wananisikiliza wanielewe, kuna watu wengine wana moyo safi lakini wanafanya mambo ya ujinga kwa sababu hakuna elimu. Kuna wengine wana elimu lakini wao pia wanafanya mambo mabaya kwa sababu hawana msingi wa Yesu Kristo. Kwa hiyo wale wasijivunie tu kiburi, wamesoma sana, lakini wachape kazi. Sisi watumishi wa Mungu tuko kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya maofisi yetu. Sisi watumishi tunatumikia kwa wananchi.
Mwisho kabisa ulitoa ujumbe kwa watu wote walioshiriki katika mahafali haya kuwaombea viongozi wa nchi na kusema kwamba kuwaombea viongozi wa nchi ni jukumu ambalo Mwenyezi Mungu ametuagiza na la muhimu. Hebu likazie hilo, kwa nini tunahitaji kuwaombea wa viongozi wa nchi hii
Kuombea viongozi wa nchi hii ya Tanzania, kwanza Biblia yenyewe, neno la Mungu linasema wapende, uwe na maono mengine bado uwaombee. Na tena ukitaka uongozi wa serikali wao watu wazuri, unahitaji kuwaombea. Ukiwaombea Mungu atafanya kazi vizuri kwao. Ukisahau kuombea, unajiweka distance katikati ya wewe na wao, utakuwa mtu wa kulalamika tu. Lakini ukiwaombea, unawaingiza katika moyo wako, utawapenda na utaona Mungu anafanya miujiza katika uongozi wa serikali pia. Lazima tunaposherekea uhuru wa Tanzania miaka 60 tuombee serikali. Na mwisho, nchi, taifa ambaye haina uongozi haitakuwa nchi tena. Sawa sawa na mipaka. Mipaka ya nchi sio kwa sababu mtu atembee, lakini ni ulinzi. Serikali pia, kuombea serikali na viongozi inaleta ulinzi kwa jamii, kama kila mtu anaona. Kwa nini mzungu akaa hapa tangu mwaka 1974 pasipo kuona nchi ni nzuri? Naposema nchi, sio mlima wa Kilimanjaro tu, sio wanyama tu, ni wananchi. Nimewaona ni wazuri na ninawapenda, na ni miujiza na maajabu, lakini ni ya Mungu tu. Sasa ikiwa mgeni kama mimi anaona nchi ya Tanzania nzuri na mwenyeji asione ni nzuri, huyo mwenyeji anakasheshe. Na nimezunguka ulimwengu kote, kila mara nikirudi nasema nyumbani, nasikia furaha na amani kwa Watanzania.
kwa Tanzania?
Mimi kwa majina naitwa Nicholas Sawa, ni katibu mkuu msaidizi wa shirika la New Life Outreach, shirika la dini. Kwa nini tuwafungulie wachungaji vyuo vya kujifunzia? Unajua, ili nchi iwe na amani, nchi iwe na usalama, maendeleo yawepo, watumishi wa Mungu ni watu wa muhimu sana katika maendeleo ya nchi yetu. Tunawapa elimu kwa sababu bila elimu wasingeweza kutoa elimu, bila elimu wasingeweza kutoa nafasi nzuri katika jamii. Kwa hiyo kama New Life Outreach tukaona mtu anaweza akawa na wito wa kiroho, lakini zile skills za jamii anaweza asiwe nayo. Tukaona ni vema tuwape zile skills za kiuongozi, namna ya kukaa na jamii, namna ya kuorganize mambo. Ndio maana tumefungua hichi chuo. Lakini pia ni mchango mkubwa kwa serikali yetu. Hata tunaona wakati wagombea wengi mbalimbali wakitaka kugombea katika nafasi mbalimbali za kisiasa, lazima aje kwa mtumishi wa Mungu, apige magoti, aombewe, ndio anapata kibali. Hapo ndipo naona ni mchango gani jinsi watumishi wa Mungu wanavyokuwa na msaada mkubwa katika jamii. Lakini pia haitoshi, nchi yetu sasa hivi tuna miaka 60 ya uhuru. Wakati nchi Mwalimu Nyerere anaenda kuombea uhuru, watumishi wa Mungu waliomba sana. Walipiga magoti, walimwomba Mungu, ndio maana tulipata uhuru bila kumwaga damu. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kuwaheshimu watumishi wa Mungu, hasa hawa wachungaji ambao pia wamepita katika vyuo mbalimbali.
Ya mwaka huu 2021 hapa New Life Leadership Academy. Naweza kusema kwa uchache, changamoto ya taasisi ya kanisa kwa kiasi fulani ni kuweza kutambua nafasi ya kanisa katika mustakabali mzima wa maendeleo ya jamii, kwamba kanisa halijawa kwa ajili ya watu wachache tu waliokuja ndani ya kanisa. Kanisa linafanyika chachu ya maendeleo, linafanyika uponyaji, linafanyika ni mlango wa baraka katika jamii nzima. Yesu Kristo alipokuwepo duniani aliponya watu wote, alilisha watu wote, alisaidia watu wote. Kwa hiyo na sisi kama kanisa, kama wanafunzi wa Yesu, Kanisa linapokuwepo mahali, ni lazima jamii nzima iweze kupata ufumbuzi wa matatizo yao kupitia kanisa. Kanisa sio mahali pa kujitenga kama watu waliochaguliwa wachache yani wako katika, wamebinafsisha ile nafasi walionayo. Hapana, kazi yao ni kuzaa matunda na kugusa jamii kwa upana.